Sasa hivi basi msikilizaji, pote pale ulipo, na kuomba Simana Kituo kufikia hatua zake za uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85 21 ambapo 7800, yani paybill number ni 625625, account number ni 012450 85 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Basi kwenye Marriage Mathematics hivi leo msikilizaji, nimekuwekea pale kwenye kwa sababu nazidi kusonga mbele, tumeweka pale picha ambayo basi ina marriage mathematics, ambapo kwenye marriage mathematics hapa hivi na kwamba marriage will test you, ndoa itakupatia mitihani yake. Marriage will test you. Itakutest namna gani? Ninakuelekeza haraka haraka ni kwamba ni kitu cha kwanza, it will test your maturity. Ndoa inaenda kujaribu kwamba ukomavu wako uko namna gani, especially during conflicts, wakati ambapo kuna miinuko ya majibizano na vile kutokuelewana kule, basi ndoa yako inajaribiwa. Will you be mature enough to solve them, or will you be childish, dramatic and selfish? I have seen people who are dramatic and childish and dramatic and selfish. Sometimes you wonder, these people are together, they have children, now they have a child, and why are they causing this all drama? Especially during conflicts, it will test your maturity. Marriage will test your maturity, dear listener, wherever you are. Number two, it will test your love. It is easy to tell someone, I love you, but your commitment will be tested, especially when you disagree, offense is done, or challenges show up. When challenges they show up, someone has been chased out of work, mtu amefukuzwa kazi, hapo ndipo inadhihirisha. Na wakina dada huwa wanashindwa sana kwenye mtihani huu, sijui kwa nini wanashindwa kumstahimili mwanaume ambaye ana kazi. Wanashindwa completely, hawawezi kustahimili mwanamume ambaye hana kazi. Ata cause drama, atakuwa na tantrum zake zina throw hapa pale, kwa sababu tu ameanza kunusa pesa, zimeanza pale ambapo pesa zilikuwa zinatoka zinaanza, ile heshima inaisha. Sijui huwa anauza heshima, I don't know. It's a story for another day, but today I would like to tell you that it will test your love during challenges when they show up. Wengine inakuwa ni magonjwa, wakati ambapo magonjwa yanapiga hodi, wanakuwa sasa namna hiyo, wanaanza kukua na sasa nitakaaje na huyu mtu namna hiyo, nitakaaje na huyu magonjwa yanapojitokeza, mtu huwa haandiki application kwa sababu magonjwa yakuje. Hapana. Mtu huwa haandiki ma application mashida zimfuate. Hapana. Huwa haya na mashida haipati miti. Unapata kwamba wakati ambapo kuna offense, kana as an offense as occurred is done, that's the way your love it will be tested. And sometimes when you disagree, yeah, sometimes when you disagree, that's how your love is being tested. Your in marriage, how marriage will test you through these particular areas. Number three, it will test your fruit. Do you bear fruit of the Spirit? Yeah, it will test your fruit. The spirit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control. Marriage will reveal this. If you love each other, if you will create peace at your home, if you will have patience with one another, if you will be kind to one another, if you will be the goodness, the faithfulness, the humility, the self-control, marriage will test you. It will test you through this kind of your fruit. It will test you. Number four, it will test your patience. Are you patient to one another? There will be moments where your spouse or children don't get it right. Yeah? When unawaambia vitu hawashikanishi as quickly as you want them to do, how will you handle this? Yeah? Utahandle namna gani? Ukimweza mtu hashikanishi, ako very slow ku make judgment, ako very slow kuchukua maamuzi. Wewe umeona mahali ambapo hata yeye anafaa ile kuelekea kwenye profession yake, unamwambia bwana, ukitoka Kenya uende kwenye nchi nyingine utafaulu sana, una uwezo mkubwa wa kufaulu. Ama ukifanya hivi ukirudi shule utafaulu, ukifanya hivi utafaulu.
Mtu ashikanishi. So utamkataa, umkimbia, hauwezi, but unazidi kumtumainia Mungu ukiomba ili huyu mtu aweze kuguzwa, akaona kile ambacho wewe unaona na yeye haoni. Yeah, it will test your patience. It will test your patience with one another in marriage. Number 5, it will test your humility. Will you be humble enough to apologize when wrong? When you have done mistake, are you going to apologize, humble enough to ask for help from your spouse? Or when you are better at something more than your spouse, will you be fully of yourself telling your spouse why can't he or she be like you? Yeah? Utaanza kubrag kusema kwamba we mbona hujui? Unataka kila siku nikuoneshe? Hapana, hajui, mueleze, mwelekeze kwa njia ya upendo. Or you will be humble enough to acknowledge you are a person that you are, not because of your sole effort or you are better than, but because God has been working on you. Ama utaanza kumwambia hata mi by the way nilikuwa tu hivyo down tu, Mungu ndiye amenisaidia na hivi mimi ningependa kukushika mkono ili uweze kukuwa na uelewa. Wale ambao wanaelewa vile huwa naandaa makala, nafikiri sasa hapo umeanza kunipata. Kuna mtu ambaye alikushika mkono, mshika na mwenzako, mueleze kwamba iko hivi na vile na vile. Number 6, it will test your words. Yaani maneno yako chuja. It is easy to speak words and give promises. In marriage you will be held to account what you said. It will be revealed whether you mean what you say or not. In marriage, hata kuna vitu ambavyo uliahidi na hukufanya, jikakamue tu, jitahidi useme kwa nafanya, alafu baadaye useme najua, kumbuka sasa nilisema siku ile nitafanya, nitawapeleka out. Sasa ndio out, ndio hii. Out ndio hii, ni mwa hata kama inaweza chukua miaka 10 20, fulfill that promise jamani. Yeah, because you will be held account to hiyo maneno tu inakuwa ndio issue. Number 6, it will test your words. Yeah, ni hiyo ambayo nakuelezea kwamba it will test your words. Number 7, it will test your character. Yeah. Hapa ndio sasa unajua kwamba marriage ina test watu characters vizuri sana. To outsiders you may pretend. Unaweza jifanya sana kule nje kwa watu, but most often your true character will be seen at your home. It will be seen at your house. Outside the public you can pretend, but inside the house your character comes out. Hapa ndio unasikia kwamba the soul meets the road. Hapo unapata kwamba bwana, kiatu kinakutana na barabara vizuri sana. Number 8, it will test your spirit. Do you claim to believe in God? Yeah. Well, how you treat your spouse will reveal whether you are led by the flesh or full of the rudeness, revenge, treachery, conceitedness, insults, all these, they are not spirit of the fruit of the spirit. Hii itadhihirisha tu wazi wakati ambapo unaanza kuwa mtu ambao kuna kiburi, mkorofi, revenge, unatumia njia za revenge, treachery, unatumia uko kwa mwili, hapo inajulikana wewe una matunda ya roho hapa, hauna hata ukipretend kule nje. Number 9, it will test your faith. Many times as a couple or alone you will believe in God for something and it takes long to materialize. Kuna vitu vingine watu wanasubiria hadi wa leo. Na walioana wakiwa na miaka wakiwa 80s wameoana, wengine 70s wakaoana, vitu zingine hazija materialize, lakini wanakuwa na imani, wanamtumainia Bwana, vinaweza tuchipuka kwa wajukuu wao, na walibelieve wakiwa wao ndio walikuwa wanafikiri watapata, inakuja inatendekea kwa watoto wao, inatendekea kwa wajukuu. Wamebelieve, wamemtumainia Bwana, wameomba, wamepanguza makamasi, but inakuja kutendekea kwa watukuu, kwa vitukuu, ya inatendekea kwa wajukuu, watoto wao. Hiyo vitu ambavyo walivitamani na kuviombea vinakuja kutendekea kwa watu ambao wamewalete kwenye hii dunia. There will be moments when it will be questioned whether you believe the prayers you made for your marriage in the past. Ndio vitu ambavyo vinajitokeza msikilizaji. Na leo hii kwenye Marriage Mathematics ndio nimekuletea hii sehemu ambao marriage will test you. Ndoa wakati wote huwa inaandaa mtihani kwa wanadamu. Ndoa, na wengi huwa wanaanguka vibaya, wengine huwa wanapita huo mtihani kwa sababu hiko kipindi cha turbulence huwa ndio kinakuwa na msukosuko. Kuna watu ambao huwa wanafaulu kwenye ndoa na kuna wengine huwa ndoa inawaharibikia mpaka unashindwa, walipendana wanachinjana hai. Unachinjana aje mtu ambao unampenda? Unamtusi aje mtu ambao unampenda? Unamwekea aje sumu mtu ambao unampenda? Ya, hadi kwa sababu tu ya kasira kadogo unaanza kumisbehave kama mtu ambaye haujielewi. Unasengenya aje mtu ambao unampenda? Ya, you are supposed to be the last person kusengenya bwana yako, kusengenya, yani wewe Mke wako ni mbaya tu, unajua ni mbaya, ya ni mbaya, mrekebishe, mwambie hapo ni makosa, usimwogope, ya mweleze bwana, hiyo barabara unachukua ni mbaya, ya hiyo barabara haitakuzalia matunda. In fact, badala ya kupata kupokea unapoteza. You face the giant in the room. Unamweleza hiyo barabara unachukua, by the way, hiyo barabara haitakuzalia matunda, ya hiyo barabara. Mtu ambaye ni Mkristo asengenyi, mtu ambaye ni Mkristo si mnafiki, haendani kwa sababu ya mwili, ana behave, anaonesha Ukristo ndani yake, na hiyo inasaidia sana. Kuna ndoa nyingi sana watu wasema bwana, acha tuishi tu, mimi nishamuelewa tu, sitaki story mingi, acha nifunikie tu hiyo ipite tu, yeah, sitaki story mingi. At the end of the day mtu anaharibika, anaharibika, anakuwa sugu, anakuwa ni mtu ambaye hatakuwa controlled anymore. Alafu unajua akishalemea watu wa nje hatakosa kukulemea na wewe kwa nyumba. Na hii ndio sehemu ya marriage mathematics.